Hali gani mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako ambaye tayari umesubscribe channel hii, ila nikuombe kwako ambaye bado hujasubscribe basi uweze kusubscribe kwa kila taarifa ambayo inakuwa imetufikia. Kwa siku ya leo unaweza ukaona jinsi ambavyo kidogo sauti si ile ambayo umeweza kuizoea na kuisikiliza. Ni kutokana na taarifa ambayo imetokea hapa nchini. Ni taarifa ambayo ni ya kuhuzunisha, ni taarifa ambayo kuizungumza moja kwa moja inakuwa ni jambo gumu zaidi, lakini ndo hivyo, taarifa ndio hii ambayo nakwenda kukupatia. Tayari Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amefariki dunia. Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu ametangaza taarifa ya kifo hicho usiku huu. Namnukuu Mama Samia Suluhu amezungumza pia, tumempoteza kiongozi wetu shupavu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ambaye alilazwa tarehe 6 Machi mwaka huu katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete kwa tatizo la moyo la mfumo wa umeme ambalo alikuwa nalo kwa zaidi ya miaka 10. Lakini pia nikukumbushe kwamba Rais John Pombe Magufuli amezaliwa tarehe 29 Oktoba 1959, ambaye alikuwa ni rais wa awamu ya 5 ambaye yupo ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa mara ya kwanza alichaguliwa kupitia Chama cha Mapinduzi Julai 2015 kuwa mgombea, lakini pia tarehe 29 Oktoba 2015 tume ya uchaguzi ilimtangaza kuwa rais wa awamu ya 5 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ushindi wa kura zilikuwa kura milioni 8,882,000, alishinda kwa asilimia 88 pamoja na makamu wake. Hivyo ni taarifa ambayo ni ya kuhuzunisha. Wengi tumeumia kutokana na taarifa hii, wengi hakuna ambaye alijiandaa kupokea taarifa hii, lakini ni taarifa ambayo tayari imetuumiza Watanzania wote. Tupeane pole kwa haya ambayo yametokea. Unaweza pia ukatoa maoni yako hapo chini, chochote kile kwa upande wa rais, ni kipi ambacho utaweza kumkumbuka? Ni kitu gani haswa ambacho unakikumbuka kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli? Kwetu tumeumia. Wanasema kwamba kila nafsi itaonja umauti. Huenda rais wetu wa Jamhuri ya Muungano akatuandalia makao yaliyo salama. Mimi naitwa Chicharito Jeyara, hii ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja kwa taarifa mbalimbali zote ambazo zinakuwa zimetufikia. Asante